Yanga hatujafanya hayo mawasiliano yoyote na TFF, bodi ya ligi au mamlaka yoyote ya mpira ya kuomba hiyo mechi isogezwe mbele. Taarifa ambayo tunayo kama taasisi, tarehe 16 ndio itakuwa mechi ya Ngao ya Jamii.
Ndio.
Baada ya hapo tutakuwa na safari ya kuelekea Angola kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa Champions League.
Ambao mechi yenu ya kwanza Champions League ni tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Siku zinatosha mkimaliza tarehe 16, Ali?
Ya, siku zinatosha kabisa, siku zinatosha kabisa kwa sababu ukiangalia tarehe 16, tarehe 17 timu inaweza ikapumzika, alafu ikasafiri tarehe 18. Tarehe 18 ukifika Angola ni safari ya siku moja tu hiyo, wala sio safari ya kuunga hata ndege nyingi.
Ndio.
Maana yake unaweza kupumzika tarehe 19, 20 ukafanya maandalizi yako na ukacheza mechi tarehe 21. Kwa hiyo ratiba inatosha kabisa, sidhani kama kuna kipengele chochote kwa upande wetu sisi Young Africans Sports Club.
Na hizi za hapa na pale kwamba pengine hata wenzenu wanaona kama ratiba imebana, mmeshazisikia?
Ya, nimezisikia, nisiwe mwongo, nimesoma kwenye mitandao, nimesikia ikijadiliwa mahala, na nitumie fursa hii kuwashauri sasa wenzetu wa hao watani zetu Simba Sports, lakini pia niwaombe na mamlaka kwa maana ya TFF.
Ndio.
Hii mechi ya Ngao ni mechi muhimu sana kwa sababu fedha ambayo inapatikana kwenye hii mechi inakwenda kusaidia jamii yenye uhitaji, na lazima football turudishe kwa jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tarehe 16 sababu ni hiyo ya muda wa kujiandaa, tarehe 12 sisi tuna mechi hapa ya wiki ya wananchi, tuko tayari sisi kuwastopisha Bandari wasije, ndugu zetu wao waje tucheze nao ili mapato haya yapatikane, tuchangie. Sisi Yanga tuko tayari kabisa kucompromise wiki ya wananchi tuigeuze iwe mechi ya Ngao ya Jamii ili tuweze kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo kama kuna shida hiyo ya tarehe, basi tarehe 12 ipo na Yanga tuko tayari, tutawastopisha Bandari, alafu huyu mtani ambaye atumie hata gharama ya ndege kuja aje Benjamin Mkapa hapa tucheze, ili jamii ipate hicho kiasi cha kwenda kusaidiwa. Au watu wanalionaje?
Mnajiamini sana Ali. Wazo ni zuri, lakini ninashangaa unavyojiamini kweli kweli, maana mechi ya watani sio mechi ya kuiomba hivi hivi kirahisi hivi.
Ishu sio mechi ya watani, ishu ni kinachopatikana kwenye hiyo mechi. Ni mechi ya Ngao ya Jamii ambayo inatakiwa tupate fedha kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji.
Ndio.
Sasa lazima tufikirie pia hilo, tusijifikirie tu sisi wenyewe, tufikirie pia jamii ambayo ina uhitaji. Kwa hiyo sisi tunafikiria jamii ambayo itaathirika kwa watu kusepa kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo yetu kama itawezekana. TFF najua ni wakubwa wetu, ni baba yetu, wajaribu kuzungumza na hawa wadogo zetu ile tarehe 12 ambao ndo wiki ya wananchi, waje wao, sisi tutawastopisha Bandari ili tucheze hiyo mechi, alafu kutoka tarehe 12 hapo watajiandaa vizuri mpaka mechi yao itakapofika, wala hakuna shida.
Na kivyovyote katika mazungumzo yako haya pa hali unaonesha mko tayari nyinyi kwa ajili ya mechi hiyo wakati wowote.
Sasa ndio maana timu inaandaliwa Juma, timu inaandaliwa kwa ajili gani? Tuje tucheze ngoma? Yanga ni football club, tunaiandaa kwa ajili ya kucheza.
Lakini ratiba ni muhimu sana pia kuangalia ratiba, ukiangalia mambo ya usafiri hapa na pale.
Ndio maana usafiri wa kwenda wapi? Kwenda Angola, nimekuambia sisi tunafika vizuri, na ukiangalia difference hapa tarehe 16 kuna kama siku 5 sisi kwenda kucheza hiyo mechi, inatosha kabisa. Kwa hiyo sidhani mimi kama kuna excuse. Maana nimesema nisiwasemee watu wengine na wewe umeniuliza hapo.
Ndio.
Kwa upande wetu nimekwambia sisi hatuna hiyo taarifa na hatujaandika hiyo barua, sio kweli. Lakini la pili, nimesikia hizo tetesi, sina uhakika nazo kama ni kweli au sio kweli, ila kama ni kweli basi sisi kama wakubwa na tunataka jamii ipate msaada, tunaiomba TFF mechi yetu ya tarehe 12 dhidi ya Bandari, sisi tuwalete hawa watani zetu tucheze, ili kiasi cha pesa kipatikane, jamii ikasaidiwe.
Bwana, nataka kumuuliza Ali swali.
Yes. Swali langu nilikuwa nataka niulize kwamba kama yeye anaamini kwamba tarehe 12 ambayo ni siku yao ya mwananchi,
Simsikii Juma.
Ali,
Naam.
Ashrafu hapa, swali langu ni kwamba hivi kama nyinyi mna suggest kwamba tarehe 12 kama ratiba itakuwa imebana kwa upande wao Simba na wanahisi kwamba hawatopata time ya kutosha kujiandaa kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa, nyinyi tarehe 12 ilikuwa ni siku ya mwananchi. Maana kama watakubali hawa watu kuja hiyo tarehe 12, tamasha lenu mtalipangia ratiba nyingine au kwa msimu huu halitokuwepo tena?
Sisi tutaliacha, tutawaambia wanachama wetu kwamba tamasha hili tunaligeuza.
Itakuwa mechi ya ngao ya jamii, kwa sababu kuna jamii hapo utapata na thawabu tukienda kuisaidia, ili mradi tusiharibu tu hizi ratiba na watu wakakosa burudani. Kwa hiyo wakikubali, yani wao watakiwa waseme tu kwamba bwana, sisi tumekubali tarehe 12, hilo wala sisi haitatusumbua sha, tutatwanga mapema tu
Okay, Ali bwana, tunakushukuru sana kwa maelezo na kwa ushirikiano.
na kwa ushauri pia.
Ndio. Na kwa ushauri kwenda kwawa.
Sahihi kabisa. Bana, asante sana.
Umeshauri vizuri. Asante sana. Ashraf umemsikia, Magunga umemsikia Ali.
Amesema nimemsikia, lakini si kwa faida kwa faida pengine.
No, wako tayari, wao wako tayari.
Yeah.
Siku ya
Wako tayari kukanza.
Ndio maana mimi nikauliza saa zile kuna umuhimu mkubwa, yani kipi ambacho kina umuhimu zaidi kati ya Yanga Day au Simba Day na Ngao ya Jamii?
Vyote vina umuhimu.
Lakini okay, ndo maana Ali amesema hapo wao hawana shida kama Ngao ya Jamii itachezwa siku ambao wataomba bodi ya ligi au TFF.
Vyote vina umuhimu.
Fresh.
Alafu pia ukiangalia hizi timu zina vikosi vipana, kwa hiyo ni rahisi kucheza hiyo mechi na wakatimiza pia majukumu yao.
Okay. Kwa Yanga kwa sababu kama ALLY Kamwe amesema kwa hawana shida basi it's okay. Labda kwa Simba.
Na wajaandika. Unajua kwa sababu niliambiwa mimi wakati nakuja hapa nimeambiwa na moja ya viongozi kwamba wewe ishia tu hapo.
Yeah, yani. Viongozi wa
Kwamba tunaishia hapo tu kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Kwamba Yanga nao wameandika barua na nikamwambia naomba hiyo barua niione.
Barua.
Hata kama ni confidential mimi ni ione. Akasema anaitafuta, ndio naisubiri. Lakini tumemsikia huyu ndo msemaji wa taasisi kasema wao hawajaandika
Yeah. Hawajapeleka.
yeah.
barua ya kuomba mechi. Kwa hiyo hiyo barua ndugu yangu haipo kwa mujibu wa
Yeah, kwa sababu akizungumza ALLY Kamwe ndo
Msemaji wa klabu.
ALLY Kamwe na Yanga imezungumza.
klabu imezungumza. Yeah.
George Magunga, wakati Ahmed pia tunataka tuwasikie. Unajua mambo ya rumors bwana, hii mitandao ndio haya AI tulikuwa tunasema.
Yeah.
Ya kumezwa mtu.
Mtu anaamka anaweza kaandika kitu. Lakini tunajenga hoja hizo tarehe.
Yeah.
Tuone kama kuna mechi inaweza kapigwa 16 watu wakasafiri.
Yeah.
Yanga wamesema wao wanamaliza wanasafiri.
Hawana noma.
Hawana noma.
Yeah.
Simba wanacheza mechi Botswana Botswana kuna chenga chenga ya kusafiri?
Yeah.
Si hapo chini hapo.
Hamna.
Nilikuwa naangalia hapa.
One way.
Flight ya saa 5.
Ya masaa 5 sio zidi 6 kwa usafiri wa ndege. Yeah.
Hizo tarehe vipi ukiona kwa mtazamo wako? Mechi inapigwa tu vizuri na watu wanaenda kwenye mechi nyingine.
Kwangu mimi mechi inachezwa. Inachezwa kwa sababu hata waliofanya tafiti kwa mujibu wa FIFA ni kwamba angalau umbali baina ya mechi moja na mechi nyingine yasizidi masaa 72 kwenye mapumziko ya wachezaji.
Ndio.
Kwa maana kwamba unaweza kutumia siku 3 kwa ajili ya mapumziko kutoka kwenye mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine. Na walifanya hivi kwa sababu ya kuhakikisha wanalinda afya za wachezaji na kuhakikisha kuna usawa katika level ya ushindani. Kwa hiyo Simba anacheza mechi yake ya ngao tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba. And then anaenda kucheza mechi ya CAF tarehe ngapi? Ni tarehe 20, si ndio? Ugenini. Tayari hapo kuna siku 3 za mapumziko. Na kwenye of course wao
Kuna kusafiri lakini
Sasa kusafiri mbona nachukulia kama big deal?
Kwa mfano ngao inapigwa, mnaweza mkasafiri usiku.
Mbona ni kusafiri mbona ni jambo la kawaida, muda mfupi sana.
Yaani ngao inapigwa kwa mfano mechi ile saa 10 inapigwa pale saa 10, saa 1 usiku.
mechi saa 1.
Doesn't matter, inapigwa saa 1 pale, mnavaa pale pale, mnaendea airport pale pale saa 4 usiku, saa 5 mnakula mwewe, mnaamkia Gaborone.
kuna kipindi Pyramids walikuja hapa. Kuna mechi walicheza hapa Tanzania.
Kipindi kile wanacheza shirikisho
Yeah, walicheza
Pyramids kucheza na mtu Tanzania hapo, wamecheza na Azam, wamecheza na Yanga.
of course walicheza no mechi nafikiri na Simba.
kwenye
Pyramids wamecheza na Simba.
I mean Berkane.
yeah, unazungumzia Rais Berkane.
Yeah, Berkane, sorry. Berkane walikuja hapa. Walicheza mechi na Simba, then wakaondoka usiku, wakapumzika siku mbili, siku ya tatu wakacheza mechi ya ligi. Unanielewa? Cha muhimu ni aina gani ya safari mnaifanya. Unajua wanachokiangalia hapo Simba ni wanaangalia namna gani ambavyo wenyewe wanaweza wakawamudu wachezaji wao kiafya. Lakini pia
Lakini kwa upande wa FIFA it's okay. Siku tatu zinakutosha kabisa yani.
ni sahihi. Na kama TFF wanaweza kaamua kustick kwenye msimamo wao, of course hakuna kitu ambacho Simba wanaweza kafanya. Labda tu ni uungwana utumike, kwa maana kwamba jamani, maybe tunahitaji, labda tumetoka pre-season, unajua pre-season inakuwa tough sana.
Okay. Namuona Ahmed hapa. Ahmed, habari za asubuhi.